Nataka nikufahamishe kuhusiana na bei za magari hapa Canada. Magari hapa Canada yanauzwa bei ghali sana, ingawa ni bei rahisi kwa sababu ya unafuu wa kodi. Sasa mimi nitafanya comparison, kwa maana kwamba nitalinganisha bei za magari hapa na bei za magari kule Tanzania. Yeah. Tukumbuke kwamba hapa Canada ni nchi ambayo inaundwa na muunganiko wa majimbo kadhaa na bei za magari huwa zinatofautiana sana kutokana na jimbo na jimbo. Ya, inategemea. Kitu pekee ambacho ni muhimu sana kuhusiana na bei za magari hapa ndio hicho kwamba kodi zinatofautiana kutokana na jimbo ambalo upo. Kwenye kununua gari kuna kodi ya serikali kuu ambayo watu wote Canada wanailipa bila kujali jimbo ambalo upo. Hii kodi inaitwa GST, yani Goods and Services Tax, ambayo hata hivyo ni ndogo sana kwa sababu ni 5% tu. Kwa hiyo kama umenunua gari ujue kwamba kuna 5% ambayo inakwenda kwenye serikali kuu, ile inaitwa federal government. Mahali ambapo utalipa kodi inayouma kidogo ni ile ya jimboni kwako. Yeah. Hiyo kodi ya jimboni inaitwa PST, yani Provincial Sales Tax. Kwa mfano kama uko hapa jiji la Ontario, hapa tuko ndani ya Ontario, kwenye jimbo hili la Toronto, utalipa kodi ya 13%, kwa maana kwamba asilimia ya kodi kama umenunua bidhaa kama gari hapa ni 13%. Kwa hiyo hiyo kodi ya serikali kuu kama ambavyo nimekuambia ni 5% na hii ya jimbo ni 13%. Ukizijumlisha sasa 13 jumlisha 5, unaona hapa unapata 18. Kwa hiyo hapa tuna 18%. Hiyo 18% kwa ujumla wake inaitwa HST, yani Harmonized Sales Tax, kwa maana ni hii tax, kodi ya jimbo ukichukua na kodi ya federal government, hicho kinachopatikana, hiyo jumla yake ndio inaitwaga HST, yani Harmonized Sales Tax. So kwa mfano ukinunua gari ambalo kwa Tanzania ungelipa milioni 46, hapo unaweza ukakuta ni milioni 30 au 28 9 huko. Na tukumbuke kwamba hapa Ontario kodi hii ambayo ni 13% ni kodi kubwa ukilinganisha na majimbo mengine. Kuna majimbo ambayo kodi inafikia 15%. Sidhani kama kuna jimbo ambalo kodi inazidi 15%. Lakini pia kuna majimbo ambayo kodi ni ndogo sana, ni ndogo sana. Kwa mfano hapa Canada kuna jimbo ambalo linaitwa Alberta ambalo kodi ni 0%, kwa hiyo hulipii chochote kabisa, ni ile 5% tu ya serikali kuu ya kitaifa. Imagine unanunua gari alafu ni 5% tu ya kodi ndo 5% ya hiyo bei ya ulionunulia gari ni hela ndogo sana. Ngoja nichukue mfano wa gari ambayo ni gari kubwa na inapendwa sana Tanzania. Nachukua mfano wa Toyota Land Cruiser V8, magari makubwa ya viongozi wa serikali pamoja na matajiri, ambayo tunasikia ni kama milioni 400 huko ukinunua gari mpya. Gari hili likiwa ni jipya kabisa, yani ni 0 kilomita, hapo unalinunua kwa dola za Canada 116,294, sawa na milioni 205,607,792, ambapo ukilipia kodi ni kama milioni 20 tu hivi, ambapo utaipata kwa shilingi milioni 225 na laki sita huko na point point milioni 225. Hii gari ambayo unaiona hapa unaing'oa kabisa, lakini gari hili ambalo Bongo ungelipata kwa milioni 400, hapo unalipata kwa milioni kama 225. Ina maana unapata picha hizi gari za kawaida za milioni 25 ambayo pengine umeagiza Japani hadi Bongo hadi ukaipata mkononi mwako kwa hela hiyo, ulipaswa kuipata kwa milioni kama 13 hadi 15 kama kodi zetu zingepunguzwa. Kuna mtu anaweza kuhoji kwamba kwa mfano unaweza kwenda kununua gari ukiwa hapa Canada sasa na kwenda kulisajili hilo gari lako kwenye jimbo lingine ambalo lina kodi ndogo ili kukwepa kodi kwenye jimbo lako ambalo unaishi. Labda unaishi hapa Toronto, Ontario, ambapo badala ya ili kukwepa hii 13% uende labda jimbo lingine ambalo ni 7% tu au labda ni 0%. Je, inawezekana hiyo?
Nós podemos sair aqui na direita.
Babu, kwa hapa haiwezekani kukwepa kodi kishamba namna hiyo. Kwanza ni kujitafutia matatizo makubwa. Makampuni ya kiserikali ambayo yamepewa dhamana ya kushughulikia usajili wa magari watakupata vizuri saa hiyo hiyo tu wakati wanafanya registration ya gari lako.
Wanapoona details zako unapoishi hapo tu inatosha tu kukukamata kiulaini sana. Lakini pia wakati wa kulisafirisha gari lako hadi lifike jimboni kwako, utakuwa tayari tu kwa vyovyote vile umeshaingia kwenye rada za manjagu mapema sana. Hii hapa ni Rgs TV na kukumbusha, mimi ni Rafael Mtui, tafadhali bonyeza neno subscribe. Asante sana, usiache kutupa support hiyo, bonyeza neno subscribe, haina gharama yoyote, ni roho yako njema tu, tusapoti kwa hilo.
Tá bom.